بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله حق حمده، والصلاة والسلام على رسوله وعبده نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين، وبعد. كتاب الجهاد. والجهاد بكسر الجيم أصله المشقة، يقال جاهدت جهادا أي بلغت المشقة، فهو مصدر جاهدت العدو إذا قابلته في تحمل الجهاد، إذا بذل كل منهما جهدا وطاقته في دفع صاحبه، ثم غلب في الإسلام على قتال الكفار. وشرعا بذل الجهد في قتال الكفار والبغاة وقطاع الطرق، وهذا الأمر مشروع بالكتاب والسنة والإجماع، وقد تكاثرت النصوص في الأمر به والحث عليه والترغيب فيه، وسيأتي شيء منها إن شاء الله تعالى. وحكمه فرض كفاية، فرض كفاية إذا قام به من يكفي، فإذا قام به من يكفي سقط عن الباقين، وإلا أثموا جميعا مع العلم والقدرة، إلا في ثلاثة مواضع فيكون الجهاد فرض عين، فيكون الجهاد فرض عين إلا في ثلاثة مواضع فيكون الجهاد فرض عين. الموضع الأول إذا تقابل الفريقان، إذا تقابل الفريقان تعين وحرم الانصراف، لقوله تعالى: ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله. والموضع الثاني إذا نزل العدو بالبلد وحاصرها تعينت مقاومته. إذا نزل العدو بالبلد أو في البلد وحاصرها تعينت مقابلته. هذا هو الموضع الثاني. والموضع الثالث إذا استنفر الإمام الناس، إذا طلب الإمام من الناس الخروج واستنفارا عاما أو خص واحدا بعينه، اختار واحدا بعينه أنت تخرج إلى القتال. فإذا عين الإمام واحدا من الناس يكون فرض عين، لقوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض. ولقوله صلى الله عليه وسلم: وإذا استنفرتم فانفروا، وإذا استنفرتم فانفروا. Kitabu al-Jihad. Jihad ni neno la lugha ya Kiarabu, ni neno la katika maneno ya lugha ya Kiarabu. Neno hili linatamkwa kwa kasri, bikasri aljim, jihad, na katika lugha maana yake ni almashaqqa. Kwa Kiswahili tunaweza kusema hivyo hivyo, mashaka, tabu, uzito. Kwa hiyo inaposema aljihad lughatan bimaana almashaqqa, maana yake ni mashaqqa. Wa inasemwa jahadtu jihadan, jahadtu Nimejipinda, nimetoa juhudi. Ay balaghtu almashaqqa, kwa maana kwamba nimetoa au nimefikia katika shida na tabu. Kwa hiyo ni masdar ya jahada yujahidu jihadan, jahadtu aladuwa, kwa maana ya kwamba idha qabaltahu. Tukisema jahadtu aladuwa, yani nimetoa juhudi kwa adui, kwa maana utakapokuwa umekabiliana naye katika kupambana naye, itakapokuwa kila mmoja ametoa juhudi yake dhidi ya mwenzake. Lakini neno hili likatumika katika lugha ya kisheria ya Kiislamu kwa maana nyingine kabisa, ikawa aghlab ghaliban ikitamkwa aljihad fi lislam maanahu huwa qitalu lkuffar, kitamko jihadi inakusudiwa kupigana na makufar. Na neno hili shar'an kisheria ikisemwa jihad maana yake ni badhlu aljuhdi, badhlu aljuhdi ni kutoa juhudi, kuzitoa juhudi fi qitali alkuffar, katika kupambana na kupigana makufar, walbughat, na waasi, wa qutta'i turuqi, na majambazi. Shar'an ikisemwa aljihad maana yake ni badhlu aljuhdi fi qitali alkuffar, ni kutoa juhudi katika kupambana na makufar. Kadhalika walbughat, waasi. Albughat ni jamu ya baghi. Albaghi ni yule anayefanya uasi. Fakharaja anil imam wa nazaa yada taa, ni yule ananyanyua mkono wake wa utiifu akatoka akafanya mapinduzi dhidi ya imam. Wa shaqqa asa almuslimin, na akapasua ule umoja wa Waislamu akataka kujitenga na wao. Hao ni bughat. Wa qutta'i turuqi, na majambazi wenye kukata njia, yani wakawazuia watu kwenye njia zao kwa ajili ya kuwapokonya mali zao kwa kutumia silaha, ziwe za kawaida za baridi au za moto, wanaitwa qutta'u turuq. Na jambo hili limewekwa katika sheria kupitia Qur'ani, kwamba ni jambo la kisheria linalokubalika kwa misingi ya Qur'ani, bilkitabi wassunna walijma, katika misingi ya kisheria kwa kupitia kitabu, sunna na maafikiano ya wanawachuoni wote. Wanasema kwamba jambo hili ni mashruu, ni jambo la kisheria lipo. Na maandiko kusema ukweli yaliyokuja kuzungumzia suala hili ni mengi sana. Kadhalika maandiko yaliyokuja kuamrisha, kuhimiza, kuwapendezesha watu na kuwavutia watu katika jambo hili, maandiko hayo yako mengi sana, na insha Allah yatakuja maandiko hayo katika darasa zifuatazo, tukianza na hii ya leo. Na hukumu ya jihadi fi sabilillah, jihadi ni fardhu kifaya. Jihad fi sabilillah ni fardhu kifaya. Tukisema fardhu kifaya, tunakusudia katika lugha ya kisheria kwamba ni faradhi ya kutoshelezana, kwa maana ya kwamba wakipatikana baadhi ya watu watakaosimama kutekeleza faradhi hii, basi madhambi yatawaondokea wengineo waliobakia ambao hawaitekelezi amri hii. Ikiwa wapo watu wa kutosheleza na wamelisimamia jambo hilo, basi itakuwa imetosha na wengine hawatopata madhambi kwa kuwa hawakutekeleza amri hiyo. Kwa nini? Kwa sababu wametoshelezwa na wengine. Na kama wasipokuwepo, yani kama hakuna watu waliosimama kuitekeleza amri hii, wote wakaiwacha, ikawa hawapiganii dini ya Allah tabaraka wa taala, athimu jamian, watapata madhambi watu wote. Lakini kwa sharti la hao wengine wote watapata madhambi wakiwa wajua na wanao uwezo, ma'al ilmi wal qudra, wajua kwamba jambo hili halina watu waliolisimamia na wao wanajua ufaradhi wake na ulazima wake, alafu wasitekeleze, wal qudra, na uwezo wako nao wa kufanya hivyo, alafu wasifanye.
Maana mtu anaweza asitekeleze kwa kuwa hajui, na mwingine anaweza akajua lakini uwezo wa kutekeleza jambo hilo hana, kwa sababu ni jambo linahitaji uwezo. Kwa hiyo ikiwa baadhi ya watu watasimama kutekeleza jambo hili na wakatosheleza katika hilo, watu wengine watasalimika, hawatopata dhambi. Lakini kama ikiwa hakuna anayesimama kuipigania dini ya Allah tabaraka wa taala, na wengine wakawa wanajua hivyo kwamba hakuna na uwezo wako nao, athimu jamian, watapata madhambi wote hao. Illa fi thalathat mawadhi, jihadi itakuwa ni faradhi kifaya isipokuwa katika sehemu tatu tu. Katika sehemu hizo jihadi itakuwa ni faradhu ainin. Tukisema faradhu ain, kwa maana ni faradhi kwa kila mtu, sio faradhi ya kutoshelezana kwamba fulani akiwa ametekeleza au watu fulani wakiwa wamefanya basi wengine inatosha. Inakuwa ni faradhi aini kwa kila mtu, kama vile ambavyo tunavyofahamu katika ibada, kama ibada ya as-sala. Swala ziko za faradhi na ziko swala za as-sunna. Kuna as-sunan au al-mandubat na kuna al-maktubat, swala za faradhi na kuna swala za sunna. Katika swala za sunna ziko ambazo ni faradhi kifaya. Kwa mfano as-salatu ala al-janaza au al-jinaza, swala ya kuswalia jeneza ni faradhi, ni faradhi kifaya. Wakipatikana baadhi ya Waislamu watakaosimama kumswalia mayit, madhambi yatawaondokea watu wote, pamoja na kwamba wale waliosimama kutekeleza watapata fadhila, watapata thawabu, lakini suala la madhambi itakuwa yameondoka kwa kuwa baadhi ya watu wamesimama kutekeleza. Lakini swala za faradhi kama swala tano, hii ni faradhi kwa kila Muislamu, kwa kila mtu, na wala hatusemi kwamba wakisimama baadhi kuswali wengine baadhi basi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni faradhu ainin, ni fardhun ainiyun, ni faradhi ya aini kwa kila mtu, inakuwa ni faradhi kwake yeye. Kwa hiyo jihadi katika asili yake ni fardhu kifaya. Wakisimama baadhi ya watu kutekeleza jambo hili, khalas, wengine waambiwa nyinyi hamna lawama, la haraj. Isipokuwa katika sehemu tatu jihadi itakuwa ni faradhu ainin. Almawdhi'u alawwal, sehemu ya kwanza, idha nazala aladuu bilbaladin wa hasaraha, adui atakapokuwa ameingia katika mji wa Waislamu na akaudhibiti mji ule, akauzunguka, ameuvamia mji, watu wamekaa amina mutmainna, aminina mutmainnin, wametulizana katika mji wao, mara adui amekuja amewazunguka au ameingia katika mji wao. Hapo itakuwa ni lazima kwa watu wote waliomo katika mji huo kupambana na adui huyo mpaka wafikie hatima yake. Idha nazala aladuu bilbalad, adui atakapokuwa ameingia katika mji, wa hasaraha, taayanat muqawamatu, taayanat muqawamatu, itakuwa ni lazima sasa kwa kila mmoja kupambana dhidi ya adui huyo. Kadhalika almawdhi athani, sehemu ya pili, idha taqabala alfariqan, yatakapokuwa yamekutana sasa uso kwa uso makundi mawili, kundi la Waislamu na kundi la makufar, kundi la Waislamu au na wengine mabughat, kundi la Waislamu au na quta'u turuq. Wale watakapokuwa wamekutana uso kwa uso, idha taqabala alfariqan, makundi mawili yatakapokuwa yamekutana, taayana, itakuwa na wakati huo itakuwa ni aini, ni faradhu aini, wa haruma alinsiraf, na itakuwa ni haramu kuondoka. Kuna tayari jamaa wamekuja, mimi naondoka kidogo, nyinyi si mtaendelea, huyo ukachomoka ukaenda zako, ni haramu linsiraf, liqaulihi taala, kwa sababu ya kauli yake taala aliposema katika suratul Anfal, ya ayuha alladhina amanu idha laqitum alladhina kafaru zahfan, enyi mlioamini mtakapokutana na waliokufuru uso kwa uso, fala tuwalluhum aladbar, msiwape migongo ukakimbia.
Waman yuwallihim yawma idhin dubura, jawabu yake imeingiliwa na jumla mu'taridha katikati. Katika lugha ya Kiarabu kuna kitu chaitwa jumla mu'taridha au at-tadhyil, jumla iliyoingia katikati na lengo lake ni kuondosha shaka, lengo lake ni kufafanua. Lakini lau kwamba ingekuwa ni maneno ya kawaida tungesema waman yuwallihim yawmaidhin duburahu faqad baa bighadabin min Allah. Au kama ni uandishi wa kawaida tungeweka shatraini, vistari viwili katika maneno ya katikati, tukasema waman yuwallihim yawmaidhin duburahu, tukapiga mstari kidogo pale, alafu tukasema illa mutaharrifan liqitalin au mutahayizan ila fi'a, tukapiga kistari kingine, faqad baa bighadabin min Allah. Allah anasema yule atakayewapa mgongo siku hiyo, wakati katika mazingira kama hayo akakimbia. Sasa Allah anasema isipokuwa yule atakayegeuka, illa mutaharrifan liqital, ila yule ambaye atageuka nyuma kwa ajili ya mbinu za kupigana, kwa sababu katika vita kuna alkarru walfar, kuna kusonga mbele na kurudi nyuma. Mtu anaweza fanya kama anakimbia hivi, lakini anatafuta njia ya kumzunguka adui, hiyo sawa, itaruhusiwa. Walifanya kama wakimbie hivi, wenda huku wazunguka maadui, hiyo itaruhusiwa. Ndio mutaharrifan liqital, anayevipa mgongo kwa ajili ya kupigana vita, avipa mgongo vita kwa ajili ya kupigana, lakini mutaharrifan liqital au mutahayizan ila fi'a, au anataka kujiunga na kundi jingine, pengine labda amesonga mbele peke yake muda mrefu, kwa hiyo aona kwamba salama nikajiunge na wenzangu, akawakimbilia wenzake. Si kukimbia kwenda nyumbani kwamba vita vimepamba moto, sasa wewe wakimbia unaenda kwa nyumbani, la, mutahayizan ila fi'a. Kwa hiyo yule atakayewapa mgongo siku hiyo na hali iko kama hivyo, faqad baa bighadabin min Allah, huyo ameingia katika ghadhabu za Allah. Baa kwa maana ya rajaa, kwa hiyo kwa maana ya dakhal, faqad baa bighadabin min Allah, atakuwa ameingia kwenye ghadhabu ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo tunasema yataayanu alqital, itakuwa ni faradhu aini kupigana vita idha taqabala alfariqan, makundi mawili yatakapokuwa yamekutana uso kwa uso. Sehemu ya tatu, almawdhi'u thalith, idha stanfara alimamu nnasa, imamu akiwataka watu watoke, au akawachagua baadhi ya watu fulani fulani, ikatajwa orodha ya watu fulani na fulani na fulani lazima atoke, au akazungumza kwa ujumla watu wote waliokuwepo hapa wasimame watoke kwa ajili ya kupigania dini ya Allah. Kiongozi atakaposema hivyo itakuwa ni faradhu ainin kwa hao waliotajwa, liqaulihi taala ya ayuha alladhina amanu ma lakum idha qila lakum infiru fi sabilillahi thaqaltum ila al-ard, enyi mlioamini, mna nini nyinyi mkiambiwa tokeni kwa ajili ya kupigania dini ya Allah, mnakuwa wazito katika nchi, katika ardhi, hamtaki kutoka. Kwa nini? Mna nini nyinyi? Na Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi sahihi, la hijrata ba'da al-fathi walakin jihadun wa niyya wa idha istunfirtum fanfiru, mkitakiwa kutoka tokeni. Idha tuliba minkum al-khuruj fakhruju, mkitakiwa nyinyi kutoka basi tokeni. Sasa haya ndiyo baadhi ya maelezo kwa ufupi kabisa kuhusiana na suala la jihad, lakini nitataja maelezo mengine ambayo mara kwa mara tunayakariri na ni muhimu, na hilo ni kutokana na hali halisi jinsi ilivyo na uelewa namna walivyokuwa watu walivyokuwa na uelewa finyu au walivyokuwa na uelewa potofu katika masala ya dini. Tasema aljihadu fi sabilillah ni dhirwatu sanami lislam, kupigana jihadi katika fi sabilillah, kupigania dini ya Allah tabaraka wa taala ni kilele, ni sehemu ya juu katika nundu ya Uislamu, ndio sharafu ya Uislamu. Na Uislamu hauwezi ukasimama na ukaenea na ukatangaa kama watu hawataupigania Uislamu.
Kwa sababu watu wakibweteka tu hivi dini nayo itapotea. Lakini lazima wawepo watu wa kuipigania dini ya Allah tabaraka wa taala. Sasa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala ana maelezo mazuri ambayo mara kwa mara sisi tunayataja kuhusiana na jihadun fi sabilillah, kwamba jihad iko katika arba'u maratiba, jihad iko katika ngazi nne, takikana upande hatua moja baada ya nyingine na si kukurupuka. Na jihadi haikatiki, kila wakati jihadi iko fi sabilillah, kuipigania dini ya Allah tabaraka wa taala. Katika kitabu Zadul Maadi, Ibn al-Qayyim rahimahullahu taala amezitaja zile arbaa maratiba, ngazi nne amezitaja, akiitaja martaba ya kwanza kabisa katika kupigania dini ya Allah tabaraka wa taala ni jihadu nafsi. Jihadu an-nafsi ni jihadi mtu kupigana na nafsi yake. Sio hapa ndio mwanzo, lakini sio mwisho, lakini ndio mwanzo wa pekee ambao ukikosekana mwanzo huu nyingine zote basi hazipatikani tena. Jihadu nafsi, kwanza kupambana na nini? Na nafsi, kwa sababu man ajaza an nafsihi falinafsi ghairihi ajaz, yule atakayeshindwa na nafsi yake basi atashindwa zaidi na nafsi ya mwenzie. Ikiwa nafsi yako imekushinda basi huwezi kuinyoosha nafsi ya mwenzako. Ina maana kwanza nafsi yako kwanza inyooke. Tutaeleza namna ya kunyosha nafsi yako kama alivyoeleza yeye al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala. Jihadi ya pili ni jihadu shaitan, kupambana na shaitan na subili zake na njia zake na hiyal, kwa sababu shaitani ni adu. Inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa, shaitani kwenu nyinyi ni adui, basi mfanyeni kuwa ni adui. Shaitani ana nguvu na ana jeshi kubwa na ana mbinu nyingi kongwe na za kisasa. Kwa ataka jeshi al-aramram, jeshi la kisawasawa la kuweza kupambana na hila zake na juhudi zake. Faqatilu ay awliya ash-shaytan inna kaida ash-shaytani kana dha'ifa. Kadhalika jihadu arbabi au jihadu al-kuffari wal-munafiqin. Hii ni martaba ya tatu, au tunaweza kufanya hiyo ni ya nne. Martaba ya tatu ni jihadu arbabi albid'i walfisqi walfujuri walmunkarat, ni kupambana na watu wa bid'a na uzushi, watu wa uovu na mambo ya fisqi na fujur na mambo ya munkarat. Na martaba ya nne ni jihadu alkuffari walmunafiqin, kupigana jihadi na makufar na wanafiq. Sasa hizi ni ngazi zimewekwa. Ukitaka kudandia ya juu zaidi ukaacha ngazi ya kwanza, utateleza, utaanguka, hutofaulu. Lazima uende hatua baada ya hatua. Katika sehemu ya kwanza, jihadu an-nafsi, katika kupambana na nafsi, Sheikh al-Islam Shamsuddin Ibn al-Qayyim Muhammad bin Abi Bakr Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala akataja mambo manne kwamba ili uambiwe kwamba umepambana na nafsi yako, sasa uambiwe umefanya jihadu nafsi. Jambo la kwanza, ayujahida nafsahu fi taallumi alhuda wa dini alhaq, ni mtu kupambana na nafsi yake katika kuifundisha nafsi yake uongofu na dini ya haki. Nafsi kupambana nao ni kitu kigumu sana, kwa sababu nafsi inapenda raha, inapenda kubweteka, insial, kujiachia na kuponyoka katika mianya ile. Ikipata mwanya, sababu ndogo, basi utakuta mtu amejiachia. Sasa takana uidhibiti nafsi yako, uipeleke katika mashrab wal mawrid al-adhib, peleke katika sehemu ambazo sasa ndio kwenye chemchemu iliyo sawa sawa, uinyweshe pale. Kwa hiyo kitu cha kwanza kunywesha ni ilmu, kwa sababu wabihi yahsulu al-iman, kwa sababu ya ilmu ndiyo itapatikana iman ya kweli, ndiyo itapatikana taqwa, ndiyo itapatikana kila kitu kupitia ilmu. Kwa hiyo hatua ya kwanza kabisa ni mtu kupambana nafsi yake katika kuielimisha.
Kwa yule atakayeshindwa kuielimisha nafsi yake hawezi kumwelimisha mwenzie. Utamwelimisha nini? Wafaqidu shay'in la yu'tihi, kama Waarabu wanavyosema kwamba asiye na kitu hawezi kutoa. Sasa wewe huna kitu hicho, utaelimisha vipi? Kwa hiyo lazima uelimishe nafsi yako alhuda. Na ukitaka kujua kwamba kuelimisha nafsi ni jihadun fi sabilillah, basi waangalie wale wenye kupambana katika kuelimisha nafsi zao, alafu waangalie wale walioshindwa. Ni wengi sana. Leo ingekuwa elimu inanunuliwa kwa mali, basi maskini wasingepata kitu. Elimu shar'i, elimu ya dini, leo ingekuwa inanunuliwa kwa mali, maskini wasingepata kitu, kwa sababu ilmu ni fahari kwa kila mtu, na kila mmoja ataka kusifiwa kwamba yeye ajua, lakini bila ya kusoma. Na kwenye kusoma ndani yake kuna shida na tabu, tabu ambazo watu wengi hawawezi kuzivumilia. Moja katika tabu ni kujifunga wewe ikawa hauko kama na uhuru watu wengine wanaofanya. Yule kenda huku mara karudi, kenda huku kazunguka huku, wewe umekaa tu na msahafu wako wasoma. Huoni kama ni shida hiyo? Watu wahangaikia maisha yao, dunia yao, wanakimbilia, wewe umekaa na kitabu chako wasoma nini? Ah, nafanya mudhakara hapa, natwalii. Unaona tafuta hela bwana, wewe angalia nini bwana? Na kweli ukiangalia watu wahangaika, watafuta dunia yao, watafuta mali. Sasa nafsi itakapokuwa ina udhaifu katika jambo hilo, unajikuta kwamba kweli bwana, wacha mimi nikatafute pesa, nikipata mimi natulia sasa, raha mustarehe. Haya ni maneno hayana wizani yoyote katika ukweli. Ukishaingia katika kutafuta dunia, basi wewe utakuwa ni mashughulu biduniyak, na kile ukipata wataka uihami isipotee, watakaizidi. Hakuna anayeridhia kwamba nimeweka mabunda ya pesa naenda kwenda kuchomoa tu pale, waona zapungua tu. Kwa nini niseke hiki? Kwa nini nisifanye hivi? Miradi mara hivi, oh, mara wajua shughuli bwana, sasa hivi siwahi. Wajikuta wewe na ilmu bu'da al-mashriqain. Sasa swala la kutafuta ilmu si swala sahli. Ukimwona mtu yatakif fi talabi al-ilm, basi ujue ameamua, na asipopata taufiki ya Allah tabaraka wa taala, basi atakwenda na maji, kwa sababu vishawishi vya katika mujtamaa wetu na jamii yetu viko vingi, kuanzia shaitani na nafsi yenyewe. Nafsi haiko tayari kusubiri juu ya udhia. Sasa mtu atakayeifunga nafsi yake katika jambo hilo, akawa pamoja na wale ambao yad'una rabbahum bilghadati wal ashi yuriduna wajha, atafaulu, kama anavyosema Allah tabaraka wa taala akimwambia Mtume, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi yuriduna wajha wala ta'du aynaka anhum turidu zinata alhayati ad-dunya wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawahu fakana amruhu furta. Allah tabaraka wa taala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ifunge nafsi yako uwe pamoja na wale ambao wanamuomba Mola wao, yad'una rabbahum bilghadati wal ashi, wanamuomba Mola wao asubuhi na jioni, yuriduna wajha, wanatafuta wajhi wake Allah tabaraka wa taala. Wala ta'du aynaka anhum, wala macho yako yasipetuke kuwaacha hao, ukawatazama hao kwa izdira, ukawatazama wengine waliokuwa nacho. Turidu zinata alhayati dunya, ukawa wewe unataka mapambo ya dunia. Wala usiwatii, usimtii yule ambaye tumeughafilisha moyo wake na dhikri yetu, akafuata matamanio ya nafsi yake, na jambo lake likawa limevuka mipaka. Kwa maana kwamba wewe utaikana uwe na nani? Na watu wa kheri, kama ni talibul ilm, kuwa na tulabul ilm. Hivi ndivyo wanavyotakiwa. Kwa hiyo suala la kujifunga kwenye kutafuta ilmu si jambo sahli, ni jambo zito, kwa sababu ndani yake lina mashaka. Lazima badhlul juhdi, lazima mtu atoe juhudi kubwa kabisa. Na ndio maana Sheikhul Islam, yani Shamsuddin Muhammad bin Abi Bakr Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala, katika nukta ya kwanza ya jihadi akasema ni jihadu nafsi, na nukta ya kwanza kabisa akasema taalimu nafsi alhuda wa dini alhaq, ni kuifundisha nafsi huda na dini alhaq. Na hapa wamefeli watu wengi, watu wengi wamefeli katika jambo hili. Mtu ukae usome fani hii, usome ilmu hii, ukimaliza usome ilmu hii, mpaka ya kuingia hasa zikae kwamba sasa wafahamu, wauona mwangaza, hii ndio njia waliopita watu. Subra hiyo jambo hilo si jambo dogo.
Utaka kumwomba Allah tabaraka wa taala aupe umakinifu moyo wako. Kwa sababu gani? Kwa sababu anta nqata'ta min ad-dunya, wewe umejikata na dunia, na kama upo basi mguu mmoja ndani mmoja nje. Wenzako wameingia kwenye dunia bilkulli, yote mwili wao wote na kila kitu chao chote wamewekeza katika dunia, na ukiwatazama utakuta ni wachache wenye kufanikiwa. Wanasema mimi nimeingiza mguu mmoja, mwingine uko nje. Tuqaddimu rijlan wa tuakhiru ukhra, kweli nitafanikiwa? Sasa imma huku imma huku. Kwa hiyo inatakikana nafsi ifungwe katika, nalizungumza sana kwa sababu watu wengi wanashindwa hapa, wanashindwa watu wengi, na mwenye kufuatilia hilo ataligundua. Na sababu ya kushindwa, nafsi inataka kubweteka, inataka raha. La yunalu alilm birahati aljismi, elimu haiwezi kupatikana kwa raha ya kiwiliwili wakati wa talab, hasa hasa mwanzo wa kutafuta ilmu. Sasa ukitazama nafsi yenyewe iko hivyo, yashindwa, ona kama yashindwa, yataka msaada ya watu, watu wakukusaidia hakuna. Pengine tulabu ilmu wenyewe wenzako wakakwambia, wewe bwana katafute maisha bwana, kaangalie mambo mengine bwana. Na huku tena mara upigwe simu, sasa bwana wewe umeondoka huku, mambo huku yameharibika, itabidi urudi. Au watu wengine wakulaumu, bwana wewe hivi kwenye kusoma, watu hawakusaidii. Sheitani naye atia mkono wake. Sasa wewe si unajua kuswali bwana, wataka nini tena? Swala wewe jua, wajua udhu nini, si basi bwana, sasa wewe tosha sasa. Kupigania dini labda wako mtu fulani yuko, fulani yuko, alafu wewe sasa hivi vitabu viko vingi tu, wewe ukisoma soma kidogo utanunua vitabu utaweka, utasoma. Kama hujui Kiarabu basi vitabu vya Kiswahili pia vipo, tarjama iko. Shetani anakupambia yuzayinu laka al-amr, mpaka uona kweli bwana, mimi naona sasa ngoja niahirishe mwaka huu, mwaka mwingine, mwaka huu nitapata, ngoja nitapata nafasi, nitaendelea tu. Khalas, Allah ashakupeperusha, amekuondoa. Mara wasikia watu auza diesel siku hizi, au si fulani sijui afua hivi, kila mmoja akashika njia kenda zake, tayari ilmu ameitupilia mbali. Si wote wenye kuvumilia, na wale ambao walianza kusoma zamani wawatazame wale walioanza nao kusoma madrasa mwanzo mpaka hivi sasa walipo na wao walipofikia hao wenzao, utajikuta kwamba watu wengi wameachia ngazi na hawana chochote, maskini ya Mungu. Kwa hiyo jihadu nafsi ni kitu muhimu. Hapa kama nitazungumza jambo hilo peke yake na mifano kutolewa, basi muda utakwenda sana, lakini nasema tena kwamba katika jihadi nafsi watu wengi wamefeli, kwa sababu msingi wake wa kwanza ni elimu, na katika elimu watu wengi wamefeli. Na baada ya hapo sasa, baada ya jihadi hiyo kupambana na ilmu na kujua, wakawa wajua kitabu Allahi wa sunnat rasulihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wajua ulumi mbalimbali zenye kusaidia kwenye kufahamu kitabu cha Allah tabaraka wa taala, elimu za lugha ya Kiarabu na misingi katika fiqhi, misingi katika hadithi, misingi katika tafsiri, misingi mbalimbali unafahamu, ushapata muangaza, unajua mawadhi alistidlali, aqwali za wanawachuoni namna zinavyotoka na mahali pake, nini wanakusudia. Hicho ni kiwango kizuri cha kuridhisha. Sasa kinatakana kiwango hicho sasa kipandishwe kwa kasi, kwa njia mbalimbali za kufanya itikafu kwenye vitabu vya ilmu na kufanya bahthi mbalimbali na nashru ilm. Lakini kabla ya hapo, baada ya taallum ni al-amal, mtu kuyafanyia kazi yale aliyoyasoma. Hii ndio martaba ya pili katika jihadu nafsi, baada al-ilm wal-amalu bihi, al-amalu bihi. Na hapa pia katika wengi waliosoma pia wameanguka. Tuweza akasoma akataalamika akawa na ilmu, lakini hakuna amali. Yeye na ilmu ni kama mapacha tu, hii ni elimu na hii ni amali, ni vitu viwili tofauti, yani kama vyafanana fanana hivi, lakini vitu viwili, kila kimoja kina nafsi yake, na hali ya kuwa vitu hivi takikana viwe kiwiliwili kimoja. Alilmu walamal si vitu viwili mbali, yani ilmun iwe ni maqrunun bilamal, na hapo ndio inakuwa ni alilmu nafi. Wa nasalu llaha an yaj'alana ilman nafi'an, an yarzuqana ilman nafi'an wa la yarzuqana ilman la yanfa'una. Kwa hiyo ilmu nafi ni ile ambayo ina amali ndani yake, na hii ndio martaba ya pili. Na mtu akifeli katika hili khalas, ameanguka vibaya kabisa. Na nususu zilizokuja kutaja waid, adhabu na makemeo ya watu wanaokwenda kinyume na ilmu, nususu hizo ziko nyingi sana.
Wa kullu man bighairi ilmi ya'malu amaluhu mardudatun la tuqbalu. Na kule nimesahau anaposema mshairi, lakini hii ya kwanza anazungumza mtu anayefanya amali bila ilmu, amali yake itakataliwa, na yule ambaye ana Allahu almusta'an. Kwa hiyo martaba ya pili ni amali. Hapa ni amal kwako wewe mwenyewe binafsi. Na martaba ya tatu katika maratib za jihadu nafsi baada ya ilmu na amal ni ad-da'watu ilayhi, ta'limu nnas wa nashr al-ilm, ni kuwafundisha watu na kuitawanya ilmu na kulingania katika hilo, kulingania katika ilmu as-sahih wa dini al-haq, ad-da'wa ila dini al-haq wa ila al-huda wa ila tariqin mustaqim. Na jambo hili pia vile vile watu wengi wamefeli. Nashru al-ilmi as-sahih, kuitawanya elimu sahihi mtu aliyesoma, utakuta watu wengi hawaipi ilmu haki yake, aona kwamba ni majukumu watu wengine. Kila mmoja ahisi kwamba mimi hili ni jukumu langu. Na kibaya zaidi, kuna watu hawafahamiki kwamba wamesoma wapi, lakini wao ndio jitembele mbele kwenye kuwasomesha watu. Kifuata historia yake, wewe umesoma wapi? Umesoma wapi? Si hivi hivi. Basi kagusagusa hapa, kagusagusa pale, ajitia naye asomesha. Sasa haya ni matatizo. Na wale waliosoma kimya, hawaonekani. Wajua maisha, wajua hali, wajua hiki, wajua kile, atahangaika hapa na pale, hamna mshahara, hamna posho, hamna hiki, kwa hiyo nitaishi vipi? Kwa hiyo miji inakufa, watu wanahangaika katika miji mbalimbali kutafuta ruzuku. Mtu anakaa mahali akijua kwamba hii elimu yangu niliyoisoma hapa hapatoi manufaa yoyote, lakini kwa sababu anapata mshahara atakaa hapo. Kwa sababu katika vitu ambavyo katika afa ya ilmu, maafa ya ilmu na balaa la ilmu ni kuwekwa mahali pasipokuwa kwake. Mtu kapangiwa utasomesha hii jalasa yajlisu mpaka hizi fili tano, muda umeisha. Kutoka, yani anasomesha ajua wazi kwamba hivi ninavyosomesha maisha daima dawamu, watu hawawezi kustafidi na ilmu. Lakini kwa sababu ataambiwa utapata mshahara na kuna allowance kibao hapa, hii kuna hiki na hiki na hiki, basi yeye yuko anapata na kwenda bila ya kujali. Na hawa ni wengi pia vile vile. Kwa hiyo yale manufaa ya taallum hayaonekani. Lakini katika mambo makubwa kabisa katika jihadu nafsi ni mtu baada ya ilmu, baada ya taallum ni at-ta'lim wa nashr al-haq. Al-ilmu wal-amal wa nashr al-haq, elimu na amal na kuitawanya haki ifike kwa watu na da'wa kwa watu, kueneza ilmu sahihi ilete manufaa kwa watu. Watu wafundishwe kitabullahi wa sunnat rasulihi sallallahu alaihi wasallam ala fahmi salafi salih, wafundishwe mambo ya msingi katika dini ili hii elimu ipate warithi kwa vizazi vijavyo, irithishwe elimu mbalimbali zirithishwe, elimu za lugha ya Kiarabu, elimu mbalimbali zirithishwe kwa watu vizazi baada ya vizazi, kwa sababu elimu inakwenda kwa talaqi. Sasa ikiwa watu wanafanya taksir, basi wakizembea katika hali hiyo, elimu nayo inapotea. Na ndio maana elimu zinahama kutoka mji mmoja kwenda miji mingine. Kuna miji ilikuwa ikisifika na elimu, baada ya muda utakuta elimu ile haiko, lakini miji mingine yasifika hivyo hivyo hivyo, inahama kutokana na nini? Na juhudi za watu, namna wanavyoitolea juhudi kwenye kusoma elimu. Leo humu kuna miji ilikuwa ikitajwa kwamba mahali fulani bwana, mashaallah ilmu, lakini watu waliporidhika na maneno hayo kwamba mashaallah ilmu, basi ilmu ikafa kwa sababu hawakutilia juhudi, walidharau. Kwa hiyo nashru ilmi ni jambo kubwa na ni jambo gumu, na ugumu wake kwa sababu unapambana na jamii ambayo inauelewa mfupi katika mambo ya dini, au jamii ambayo imechafuliwa kwa namna mbalimbali za fujur na fiski na fikra mbalimbali chafu. Sasa ilmu sahih inapambana dhidi ya vitu hivyo, na ni jihadu fi sabilillah. Unajikuta sasa unafanya mukawama, unaishi katika jamii, katika mujtama, unagongana na watu katika watu wataka hivi, wewe wasema hivi, watu wafanya hivi, wewe uambie kwamba hilo halifai. Unaona mgongano sasa. Mtu anaona kwamba hivi haya ndio maisha, alafu umwambie hiyo haifai, hivi tena hili pia halifai, hili haramu. Sasa wewe umezidi, hili haramu, hili haramu, hili haramu. Kwa hiyo unajenga mazingira ya uadui, watu kukuchukia. Sasa usipoangalia unaweza ukakata tamaa na ukasema mimi sisemi.
Kwa sababu watu watanichukia, watu wamezoea hivi wenyewe. Sasa mimi nikisema hapa itakuwa tabu. Na ndio maana wengi katika watu wamesoma, wametaalamika, yuko tayari akaa afundishe kimya kimya hivi, lakini asiwaambie watu kwamba hiki hakifai. Hataki kuungana na jamii, hataki asadm, musadama nasi, yeye hataki. Na hili huwezi kulikwepa muda wa kuwa wewe umesimama katika dawa ya haki, huwezi kulikwepa. Manabii walikuwa ni arafu nnas binnas, ni wapole zaidi kwa watu, wa arhamuhum, na walikuwa na huruma zaidi na watu. Bali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni harisan, kama anavyosema Allah tabaraka wa taala, qad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim, amekujilieni nyinyi mtume atokana na nafsi zenu, anayetokana na nafsi zenu wenyewe, yanakuwa mazito yale yanayowapa shida. Harisun alaikum, anapupa, mwenye pupa juu yenu nyinyi, anapupia muongoke. Mpaka Allah tabaraka wa taala anamwambia katika sura nyingine, falaallaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa, huenda wewe ukaiangamiza nafsi yako kwa sababu ya kuwapendelea wao haki, kwa kuwa wao hawakuamini, unaweza kuiangamiza nafsi yako kwa masikitiko na huzuni, unawahuzunikia wao, mpaka Allah anamwambia wala tahzan alaihim wala takun fi dhaiqin mimma yamkurun, wala tahzan alaihim wala taku fi dhaiqin mimma yamkurun, usiwahuzunikie wao wala usiwe na dhiki katika yale wanayofanyia hila, wanayokufanyia wewe. Kwa hiyo pamoja na huruma aliyokuwa nayo, alikuwa akipata muswadama, akizungumza maneno mengine mpaka wakimsema kwamba huyu Muhammad sasa ana wazimu. Leo asema hivi, huyu ana kichaa huyu. Mara akisema jambo, huyu mchawi huyu. Angalia maneno yake yanazungumza haya, mashairi tu yale. Mara wakigeuka alitukania wazee wetu sasa huyu. Basi mambo mengi waliyozungumza dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, akapata udhia, udhia fi sabilillah, akaudhiwa kwa sababu ya kupigania dini ya Allah tabaraka wa taala. Sasa wewe kwa heshima ipi ulionayo na kwa utukufu upi unaoulinda kwamba wewe uelekee jamii na uzungumze nao, basi kimya kabisa wewe usipate udhia wowote? Haiwezekani. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ashaddu nnasi balaa al-anbiya'u thumma al-amthalu thumma al-amthalu, katika riwaya fal-amthalu al-amthal. Watu waliokuwa na mtihani zaidi na balaa makubwa zaidi katika umma ni mitume, ndio unakutana na mitihani mingi. Kisha walio mfano wa mitume, yani wale waliorithi na kusimamia kazi zao. Na mitume wako waliouawa na wako waliopigwa na wako waliofukuzwa katika miji yao, wakahama wakaacha mali zao na watu wao. Sasa na kadhalika wafuasi wao wanakuwa katika hali hizo, lazima wapate na udhia. Na ndio maana nukta ya nne, baada ya kufanya nashri ya da'wa, kutokana na udhia na tabu ambayo unaweza kukufika wewe, huwezi kuukwepa na wala usijifanye unakwenda na watu, lazima uwe na subra juu ya udhia utakao kupata. As-sabru ala al-adha fihi, ni mtu kuwa na subra juu ya udhia, maneno ya kijeli utakayoyapata, kebehi utakazofanyiwa na udhia mbalimbali na mambo mbalimbali utakayoambiwa, fanya subra. Sasa ukifaulu katika nukta hii, hizi nukta nne, waambiwa ushafaulu kwenye jihadi ya kwanza, jihadu nafsi. Ina maana kwamba ukifeli hizo nyingine zote utafeli, hutaweza kusimama. Sasa wewe itazame hii jamii tulionayo na mujtama tulionao wa Kiislamu, tumefeli, tumefaulu katika jihadu nafsi, ilmu, al-amal, ad-da'wa, as-sabr ala al-adha. Tutakuta kiwango, tuko kwenye kiwango kidogo sana, pengine sifuri point point ngapi, sijui asilimia ngapi huko, asilimia sifuri point point hivi ngapi. Sasa bado wapatikana watu mpaka leo wagusagusa kwenye kusoma. Kwa nini watu wasitoe juhudi sasa kuamua sasa mimi si katika wale walioshindwa, mimi sikubali kushindwa katika hili, namtaka msaada Allah tabaraka wa taala, napambana na ninaweka wakfu wakati wangu na umri wangu lillahi rabbil alamin. Ukasema qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin, ukatoa wakfu uhai wako wote kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, ili uwe katika wale wachache ambao watarithi mirathu nubuwa.
Na hiyo ndio jihadu fi sabilillah. Kwa sababu ya pili, jihadu shaitan, kupambana na shaitan kunataka ilmu, kunataka subra, kunataka amal, kunataka da'wa. Na shaitani ni adu. Kwa mtu mwingine asiye talib ilmu au asiye alim, shaitani kumteka ni kitu sahal, kwa sababu hana silaha yoyote ya kujihami wala hana silaha yoyote ya kushambulia. Shaitani yeye ateka tu, achukua makundi ya watu. Walaqad adalla minkum jibillan kathira, shetani ameshapoteza makundi mengi sana. Lakini alim mwenye ilmu yake akiteleza, anajua wapi arudi na afanye nini, na si rahisi shetani kumtelezesha. Akiguswa na shetani tu, tadhakkar, idha massahum taifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idha hum mubsirun. Sasa jahil yeye yatii, anahangaika, sasa tufanyeje, itakuwaje? Hajui makhraji iko wapi wala afanye nini. Kwa hiyo ikifaulu jihadu nafsi, jihadu shaitani itakuwa ni sahli, bali ni ashal. Kadhalika inayofuatia inakuwa ni ashali zaidi, nao ni jihadu arbabi lfisqi walbid'i walmunkarat, kupambana na watu wa fisqi kwa Qur'an, kwa kitabu Allahi wa sunnat rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Jihadu ahli lbid'i walmunkarat, kupigana na watu wa bid'a na munkarat, bilhujja walburhan, kwa hoja na burhan, utoe hoja, ndio jihadi yenyewe, kupambana na ahlul bid'i. Wanapoleta shubha wewe unazivunja. Sasa kama ukusoma huna ilmu yenye manfaa, vipi utapambana na watu hao? Wajahiduhum jihadan kabira. Sasa utapambana na vipi wewe katika sehemu hii, na kati wewe ni faqidu shay, huna kitu? Unaona kwamba zote zinavyotegemea martaba ya kwanza, zote zinategemea martaba ya kwanza, ngazi ya kwanza nayo ni jihadu nafsi. Ukifaulu katika hilo, basi ujue utafaulu katika inayofuatia. Utapambana na watu wa fisqi, mafasiki, watu wa fujur, uovu mbalimbali, ahlul bid'i wal ahwa, utaweza kupambana nao bisaifi wassinani, au bisaifi wallisani, au bisinani wallisani, kupambana nao kwa silaha au kupambana nao kwa ulimi. Mtu akaandika akasema, mpaka kuna baadhi ya watu katika ahlul ilmi walikuwa wakiingia mahali ahlul bid'i wanajificha, sababu ni usudu sunna, ni watu wa sunna, simba wa sunna. Wakisimama sawa sawa, wakiingia mahali wao wanatafuta njia, wanakwenda wanakimbia. Kila sunna inapoingia mahali wao wanachanguka, wanakimbia. Kaannahum humurun mustanfira farrat min qaswara, kama vile simba, kama vile punda wenye kuchanguka wanaomkimbia simba. Kwa nini? Kwa sababu kuna hujja na mambo yao yatafedheheka, itakuwa wazi kwa wanaogopa fedheha. Lakini haya yote yanatokea kwa watu wenye ilmu na wakawa wa kweli katika ilmu na amal na nashru da'wa na as-sabr. Baada ya hapo ni jihadu al-kuffari wal-munafiqin, kupambana na makufari na wanafiki. Na hili pia linahitaji ilmu, kujua wakati gani ahkamu zake, hukumu zake kisheria inakuwaje na hali zake, na kufahamu siyar au sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maghazi, ghazawati za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kadhalika baada yake vita vilivyopigana makhulafa ar-rashidun na mambo yalivyokwenda. Lazima tuunganishe hal al-asru al-hadir wal-madhi, wakati ulionao na wakati uliopita, na mambo yalivyokuwa, na sisi tupite njia ipi. Yote yanategemea ilmu. Na mambo mengineyo ambayo yanahitaji kutolewa ufafanuzi pia ni kujua hali ipi Waislamu wanaweza kupambana na makufar uso kwa uso kwa silaha na mengineyo. Kadhalika kufahamu baadhi ya shubha na baadhi ya maneno ya utata yanayoletwa dhidi ya Uislamu kwa sababu ya jihad fi sabilillah, na kujibu mambo hayo kwa sababu ni mambo sahali. Insha Allah tutatoa maelezo japokuwa kwa ufupi baada ya adhan. Wallahu ta'ala a'lam. Katika shubha ambazo zinatajwa na maneno ya kuutukana Uislamu kupitia mlango wa jihad, baadhi ya watu wa magharibi wanasema kwamba Uislamu ni dini iliyosimama kwa kutumia nguvu Na kuwalazimisha watu, na ni dini imeenea kwa upanga, kuwalazimisha watu waingie katika dini kwa nguvu. Jawabu ni kwamba tunasema sisi haya ni madai potofu na si sahihi, na yanazalikana kutokana na ujinga wa kuufahamu Uislamu sahihi, au inawezekana ni propaganda zinazokusudiwa kupotosha. Inawezekana ni ujinga. Wanaosema maneno haya wanasema kwa sababu hawajui namna Uislamu ulivyoingia katika miji, hawajui ghazawati za Mtume sallallahu alaihi wasallam, vita vyake alivyopigana na sababu kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipigana na kwa sababu gani aliamrishwa apigane, katika vipindi gani na ilikuwaje, na hali aliyoishi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ujumla. Au wanajua lakini wanakusudia kupotosha. Kwa nini tunasema hivyo? Sisi tunasema Uislamu, ukisoma mafundisho ya Uislamu utaona Uislamu umesimama kwa kuhimiza watu kufanya ulinganizi, kufanya ulinganizi, da'wa ila Allah, watu kulingania kwenye dini ya Allah tabaraka wa taala bil hikma, kutumia hikma kwa kuweka kila kitu mahala pake, kwa kukiweka kila kitu mahala pake. Hiyo ndio hikma, kufanya mambo kwa mipango ya sawasawa na busara ya hali ya juu, kwa kukiweka kila kitu mahala pake na kila mtu kumpa haki yake. Watu hawako katika namna moja, watu wako katika namna mbalimbali. Wale utakaoelekea kwenye kuwalingania na kuwalingania katika dini ya Allah tabaraka wa taala hawako katika sampuli moja. Basi kila mtu alivyo umlinganie kwa kadiri ya yeye alivyo. Hiyo ndiyo hikma. Wal mau'izati alhasana, na kwa mauidha yaliyo mazuri, yani kwa maneno ya Allah tabaraka wa taala na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na ndio maana ukiona dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inalingania zaidi kwenye amani na utulivu, kwa sababu neno al-Islam ukiliangalia neno lenyewe Islam ni mushtaqa au mushtaqu min as-salam, imechukuliwa kutokana na neno amani, neno amani. Na ukizisoma nusus za Qur'ani, maandiko ya Qur'ani, kadhalika maandiko ya Sunna, utaona kuna wasia mwingi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaowapa askari wake na wanajeshi wake ambao ni masahaba zake, na maelekezo anayowapa wakati wa kutoka kwenda kufanya nashri ya dawa, kutangaza dawa au kupambana na maadui. Mfano katika maelekezo ya Qur'ani, Allah tabaraka wa taala katika suratul Baqara aya 256 anasema la ikraha fi din, la ikraha fi din, hakuna kushikana nguvu, hakuna kulazimishana katika dini. Yani huwezi kumlazimisha mtu lazima asilimu, hakuna kushikana nguvu. La ikraha fi din qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, kwa sababu uongofu umebainika kinyume na nini? Na upotevu. Haki iko wazi na batili iko wazi, anayetaka kuamini na amini, hakuna kulazimishana. Kwa hiyo huo ndio Uislamu na ndio msingi wa Uislamu. Na kuonyesha kwamba hakuna kulazimishana, Allah tabaraka wa taala asema walau shaa rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jamia afa anta tukrihu nnasa hatta yakunu mu'minin. Lau kwamba Allah angetaka, walau shaa rabbuk, lau angelitaka Mola wako, la amana man fil ardi kulluhum jamia, wangeamini waliopo katika ardhi watu wote, watu wote wangemwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lau Allah kama angetaka waamini wangeamini watu wote. Afa anta tukrihu nnasa hatta yakunu mu'minin, hivi wewe utaweza kuwalazimisha watu wote mpaka wawe waumini? Hutoweza. Huna uwezo huo wa kuwalazimisha na kuwateza nguvu watu wote wawe waumini, ni jambo lisilowezekana. Kwa hiyo kinachotakikana ni albalagh, yani ufikishaji, ufikishwe na watu wabainishiwe haki ni ipi na batili ni ipi. Na ndio maana Allah tabaraka wa taala katika suratul Mumtahina akasema la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din, haja kukatazeni Allah tabaraka wa taala kuishi kwa wema na wale ambao hawaja kupigeni nyinyi katika dini, hawapigeni vita katika dini yenu, walam yukhrijukum min diyarikum, na hawaja kutoeni nyinyi katika miji yenu na katika nyumba zenu, antabarruhum wa tuqsitu ilayhim, kuwafanyia wema na kuwafanyia uadilifu.
Allah hajakataza kuwafanyia wema na kuwafanyia uadilifu wale ambao hawawapigeni vita nyinyi, watu ambao hawaipigi vita dini yenu. Allah tabaraka wa taala haja kukatazeni kuwafanyia uadilifu na kuwafanyia wema watu hao, wafanyieni wema. Kwa nini? Inna Allaha yuhibbu almuqsitin, Allah anawapenda wale wenye kufanya uadilifu. Na ukisoma vile vile kwenye Qur'ani utakutana na maneno ya Allah tabaraka wa taala, anasema waqatilu fi sabili llahi alladhina yuqatilunakum wala ta'tadu, na piganeni kuipigania dini ya Allah tabaraka wa taala na wale ambao wanakupigeni vita nyinyi. Kuna watu wanawapigeni nyinyi, basi na nyinyi piganeni nao. Wala ta'tadu, na wala msivuke mipaka mkazidisha zaidi, kuonyesha kwamba Uislamu ni dini inayokwenda kwa hikma, ni dini inayokwenda kwa kuzingatia hali, si dini inakwenda tu hivi hivi kiunyonge unyonge au kinguvu nguvu. Sasa ikiwa watu wanakupigeni vita nyinyi kwa silaha, hasa tuache dini binafsi. Wewe umekaa nyumbani kwako, mtu anakuja kukupiga, shika gongo akupiga wewe, sema mimi mwenyewe, wewe mpige tu. Kibinadamu ni jambo ambalo haliingii akilini. Sasa ijikuwa dini, mtu apambana apige dini yako au akupiga vita wewe kwa sababu ya dini yako, umwache tu hivi hivi ili usije ukaambiwa wewe mdini, au kwa sababu utaambiwa dini yako wewe dini ya fujo. La, waqatilu fi sabili llahi alladhina yuqatilunakum wala ta'tadu, wapigeni katika kuipigania dini ya Allah wale wenye kukupigeni nyinyi, na wala msipituke mipaka. Kwa hiyo wakikupigeni na nyinyi wapigeni. Hakuna kwamba akikuchapa kibao shavu hili mpe shavu la pili. Katika Uislamu hakuna kitu hicho. Akikuchapa kibao na mchape kibao, wala usipituke mipaka. Lakini vile vile Allah hakukatazeni nyinyi kuwafanyia wema na kuwafanyia uadilifu wale ambao si katika dini yenu, wale ambao hawakupigeni vita katika dini. Mtu akupigi vita, yeye anaangalia mambo yake na taratibu zake, hana uadui na wewe wala vita na wewe, hujaambiwa umpige vita mtu huyo. Lakini je, yule anayesimama akaonyesha chuki, kejeli na kuukebehi Uislamu na kuzungumza maneno machafu dhidi ya Uislamu, na yeye atakana alipiziwe katika hilo. Na hali hii ndio iliyomkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Makka. Ukisoma historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake, utakuta washirikina wa Makka wamemuanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye anawalingania katika haki, wao wanambeza. Anawalingania katika haki, wao wanamtukana. Hawakutosheka na mabezo yao na matukano yao na kebehi zao, mpaka sasa wakawa wanawaingilia masahaba zake kwa sababu ya unyonge wao, wakawa wanawapiga, wataka kuwaua, wanawapora mali zao, hawawafanyii haki, wanawafanyia dhulma na kuwakandamiza kwa sababu ya dini yao tu. Allah hakuwaambia piganeni, akawaambia wafanye subra. Allah akawaambia wafanye subra, na haya yamekuja katika Qur'ani, alam tara ila alladhina qila lahum, alam tara ila alladhina qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimu as-salah falamma kutiba alayhim alqitalu idha fariqun minhum yakhshawna an-nasa ka khashyati llahi au ashadda khashya. Kisha wakasemaje? Waqalu, aya inasema kuna waqalu, ni waqalu rabbana lima katabta alayna alqital laula akhartana ila ajalin qaribin qul mata'u ad-dunya qalil wal akhiratu khairun liman ittaqa wala tudhlamuna fatila. Kwa hiyo asema Allah tabaraka wa taala hivi, ushapata habari za wale ambao wameambiwa zuieni mikono yenu na simamisheni swala. Watu walikuwa wataka, kwa nini haturuhusiwi kupigana? Kwa nini tunadhalilishwa? Turuhusiwe na sisi tupigane nao. Allah anawaambia zuieni mikono yenu, alkafu kwanza, zuieni mikono yenu msipigane nao, simamisheni swala nyinyi. Kisha baadaye ndio ikafaradhishwa vita. Sasa piganeni. Kwa nini wanawafanyia udhalilishaji? Na nyinyi piganeni. Na hiyo ndio hali halisi ilivyokuwa. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika utaratibu wake, baada ya kufaradhishwa vita sasa, kwamba watu na wao wasimame wajitetee, waipiganie dini ya Allah tabaraka wa taala na waieneze dini yake, na ikiwa kuna uadui wowote wanakabiliana, basi wakabiliane kwa mujibu wa uadui huo ulivyo.
Kama ni kupigana wapigane. Ndipo pale waliposhindwa sasa makufari wakawa hawawezi kusimama dhidi ya Waislamu, ndio wakaanza kuleta propaganda sasa. Oh, Uislamu watumia nguvu, na nyinyi pia mlikuwa mkitumia nguvu za kuwapiga watu kwa sababu ya dhulma na uadui. Sasa subirini na nyinyi watu waingize dini yao biizzi azizin au dhulli dhalil, lakini wao wameanza na nyinyi mnamaliza. Hivi ndivyo ilivyo kwenye Uislamu. Sasa mengineyo inshallah tutakuja kueleza kwenye darasa ya kesho, mengi yanayofungamana na hali ya sasa, na mengine tutayaakhirisha mpaka itakapofika katika baadhi ya hadithi tutatolea maelezo yake. Lakini sasa hivi katika saha au katika ulimwengu wa Kiislamu kuna mambo mengi yanayojiri, mengine yanapewa sura ya jihadi na hali ya kuwa si jihadi. Kwa hiyo Muislamu pia atakana afahamu wakati gani inakuwa jihadi na jihadi ni ipi na taratibu zake na hali, na wala sio aibu kusema kuwafundisha watu na kuelimisha watu kwamba kuna jihadi fi sabilillahi, wala si makosa, kwa sababu ni sehemu katika dini. Huwezi kuzinyofoa aya katika Qur'ani ukasema aya hizi bwana zafundisha ugaidi bwana. Hii ni Qur'ani, atakana mtu ashike adabu yake aziangalie aya za Allah tabaraka wa taala. Hii ni dini ya Allah, si maneno ya kimtaani mtaani tu. Kwa hiyo lazima tufahamu mambo hayo, na wala sisi tuogope propaganda za watu na maneno yao ya kipuzi, hatuyaogopi. Na wala pia vile vile hatuungi mkono mambo ambayo yanafanyika kwa sura ya Uislamu, kwa jina la Uislamu, lakini lengo lake ni kuvuruga Uislamu, pia hatuyakubali. Wallahu ta'ala a'lam. Leo tutakuwa na maswali, maswali yatakuwepo kesho insha Allah. Subhanaka Allahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.